Tunda bungo like kang kang kang, cheza dundo like kang kang. Pele pele washa, pele pele wa, pele pele washa.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi Shaznia Media Online. Hakikisha basi umebonyeza alama ya kusubscribe iliyoko chini ya video yako, lakini pia kuturn on notification zetu ukaweza kujipatia habari mbalimbali kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimehappen kwenye ulimwengu wa kiburudani, lakini pia michezo pamoja na siasa. Lakini story ambayo nimekusogezea siku ya leo inamuhusu RAYVANNY Chui, ambapo Agasti 22 hapa siku ya jana naizungumzia, ambapo ilikuwa ni birthday party ya huyu mwanamuziki kutokea kule Next Level Music, ambapo hivi karibuni aliweza kuachana na kundi la WCB. Story ambayo imeweza kuzua gumzo kuhusiana na birthday ya RAYVANNY Chui inaletwa kutokana na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni CEO wake akiwa WCB, ambapo aliweza kumpost RAYVANNY na kuandika Young Chui, umeona bana, lakini RAYVANNY hakuweza kurepost wala kuonyesha reaction yoyote ambayo itampa shout out Diamond Platnumz kwa kumposti na kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Lakini RAYVANNY aliweza kurepost posti ambayo aliweza kupostiwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge, hapa namzungumzia Tulia Ackson, ambapo alimwandika happy birthday my son, lakini RAYVANNY aliweza kuiposti hiyo tu. Sasa story hii inaweza kuweka mkanganyiko kwa watu, pengine hakuna uelewano kati ya hawa watu wawili, ambapo RAYVANNY kwa sasa si tena mwanamuziki ambaye yupo chini ya lebo ya WCB.